Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Babu Owino ameweza kubainika wazi kwamba huenda akawa ndiye kiongozi ambaye ataweza kumrithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kisiasa eneo la Luo Nyanza. Hii imeweza kutokea saa chache tu baada ya umati mkubwa ambao wameweza kujiunga na Mheshimiwa Babu Owino. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, baada ya ziara ambayo Mheshimiwa Babu Owino ameweza kuifanya leo hii na kujiunga na wafuasi wake wa muungano wa Azimio la Umoja hasa katika chama cha ODM, wameweza kuweka wazi kwamba wataweza kupendekeza Mheshimiwa Babu Owino kuwa kiongozi ambaye ataweza kumrithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika eneo la Luo Nyanza, kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa akipambana kwa ajili ya kupata wadhifa wake wa AU ambao utaweza kufanyika katika uchaguzi wa Februari mwaka 2025. Na kwa kweli idadi kubwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii wameweza kujitokeza na kuweka wazi kwamba itakuwa vyema endapo Mheshimiwa Babu Owino ataweza kupewa jukumu hilo la kumrithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama kiongozi mkuu wa chama cha ODM eneo la Luo Nyanza. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi? Itakuwa vyema endapo Mheshimiwa Babu Owino ataweza kumrithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Sisi hapa tunaamini kwamba Mheshimiwa Babu Owino yupo na nafasi njema, kwani ni kiongozi ambaye ni kijana na pia yuko katika harakati ya kufanikisha mengi katika taifa la Kenya kwa azma aliyokuwa nayo ya kuwania kiti cha kuwa gavana kaunti ya Nairobi na pia urais katika uchaguzi ujao. Hivyo basi ni nafasi njema kwa chama hiki cha ODM kuwa na mafanikio ya baadaye endapo Mheshimiwa Babu Owino ataweza kupewa jukumu hilo la kumrithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama kiongozi mkuu wa chama cha ODM.